Ina maana unipendi tena?
Lakini Seki,
Lakini nini? Hmm? Nataka nikuulize, ina maana unipendi tena?
Nakupenda.
Sara, Sara, Sara.
Seki, mbona mpo hivyo? Yaani kama hampo sawa hivi, kuna shida yoyote labda inawatatiza?
Hapana, nilikuwa namwelekeza tu shemeji vitu vya kutumia kwenye chakula, kwa sababu wewe huwa upendelee vyombo vya maplastiki.
Huyu anafahamu, yaani labda tu wao wamesahau. Okay, lakini chakula sikipo tayari? Tule basi, yani na ubao hatari.
Kindly go ask Dika place mimi nitalala.
Chumba cha wageni kipo na tayari kimeshaandaliwa.
Wewe. Si nimekushow ukaulize Dika kozi ndo mwenye ikeja. Sasa unanijibu kama nani?
Sikiliza wewe, siwezi kwenda kumsumbua mume wangu kwa vitu vya kijinga kama hivyo. Nimekwambia kalale chumba cha wageni, na kama utaki basi lala kwenye sofa. Kenge mburu wewe.
Kaka, mbona umeita kwa presha sana? Kwani kuna nini? Maana nilikuwa nimelala.
Unajua kama Diana hajarudisha hati ya nyumba yangu na simu hapokei. Mbaya zaidi, yaani vitu vyake vya muhimu vyote chumbani havipo, yaani kuanzia passport, baadhi ya nguo zake na dokumenti zake za muhimu zote hazipo. Sasa sijui amekwenda wapi.
Ina maana mpaka nguo? Sasa amehamishaje na wakati tulikuwa hapa nyumbani?
Hata mimi sielewi Mila, na inaonekana kuna jambo amepanga kufanya. Yaani hata akili yangu inaniambia kwamba anataka kufanya jambo baya.
Sawa kaka, wewe nenda kalale. Ikifika asubuhi kama atakuwa hajarudi, tutajua nini cha kufanya. Maana bado mapema sana.
Sawa, ila do. Oh.
Sawa kaka, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Anatafuta dunia wapi kimbilie, maana tayari nilishaoza kibudu, narudi kwako nukie, na siwezi kukufuru, hayo mapenzi tuuze, wapi dawa ya mapenzi natafuta, hata nikitendwa sumie.
Rara, hivi wewe una akili timamu kweli? Hivi usiku huu uko baa? Rara, wewe unakula bata tu, si ndio? Mwanangu umemwachia nani?
Hivi wewe una akili kweli Romi? Eh? Au tuseme akili zako zimerushwa na milio ya bunduki? Eh? Umenikuta niko kwenye starehe zangu, umenikuta niko kwenye bata zangu, umenikuta niko na rafiki zangu, unakuja kuniambia habari za mtoto? Eh? Serious? Hivi kama kweli ungekuwa na mapenzi ya dhati na mtoto wako, kwa nini usije kumuona nyumbani? Hmm? Au umesikia mtoto anapatikana baa? Naomba unisikilize Romi. Wewe unachokihitaji sasa hivi unataka kunijazia watu. Na mimi iko kitu sitokihitaji.
Wewe nisikilize vizuri, mimi ni baba wa mtoto wako wewe. Popote pale nitakapokukuta lazima nikuulize hali ya mwanangu anaendeleaje. Ni haki yangu mimi kama baba, umenielewa?
Baba, kama kweli angekuwa mtoto wako usingeshindwa kununulia hata kopo la maziwa au hata ile lishe mtoto wangu akapata afya. Eh? Una miezi mitatu Romi, hujaiona hata sura ya mtoto wako. Alafu leo unakuja unanisimamia hapa eti wewe ni baba. Wewe sio baba, wewe ni bora baba. Hivi ulishawahi hata siku moja kunipa hata shilingi 1000 tu usema chukua hii kamnunue mtoto sabuni ya kuogea? Sikiza Romi, nikwambie kitu. Usitaki nikajutia mimi kuzaa na wewe. Usifanye mimi nikafikiria hicho kitu. Sawa, ninachokihitaji kutoka kwako sasa hivi, nakuomba uniache na uondoke. Toka Romi!
Bingwa. Nafikiri ni jambo la kukaa sawa tu, nikiamka asubuhi basi nitaweka nitamweleza. Haina shida.
Dika, huyo mgeni wako atalala wapi?
Sasa hilo ni swali gani la kuniuliza hilo? Mbona swala la kitoto sana? Nyumba sina chumba cha wageni. Wewe muandalie chumba cha wageni, muandalie vizuri atalala huko.
Nimeshamwandalia, lakini inavyoonekana kama anataka kujipangia pa kulala.
Hapana, hawezi kufanya hivyo kwa sababu mimi namuelewa vizuri. Umeelewa? Kwa kubwa yeye muandalie tu vizuri, alafu mfate mwelekeze chumba cha wageni. Atalala hapo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sawa.
Sawa.
Mbona nizuia?
Unakwenda wapi?
Kwa mwenye nyumba, kwani rada?
Mbona unapenda sana ukorofi wewe? Au damu ya Nashi ishaanza kukuchanganya ubongo? Maana damu ya mtu ni nzito na uwaga haiendi hivi hivi.
Ati umesema?
Nikuulize wewe, unavyotaka mimi ndo nataka.
Maira, mbona ingia chumbani kwangu kwa hasira kiasi hicho? Kwani kuna shida gani?
Mimi sina hata hasira, mimi niko sawa. Though nasikia tu usingizi, nataka nipumzike.
Ah, oh, swala la kupumzika. Okay. Nimemwambia Suzi akuandalie mazingira mazuri ya kulala. Hivyo atakuwa anakuandalia sehemu nzuri tu ya kupumzika, kwa hiyo usijali.
Ati Suzi. Aizi, mimi siandaliwi place ya kudozi na mjinga mjinga kama yule. Mimi mwenyewe najiandalia place yangu ya kudozi na ndio maana nimekuja hapa ili nipumzike.
Ah. Sasa Maira anashindwa kuelewa. Unamaanisha?
Dika, namaanisha nalala hapa na tena nalala na wewe. Cause unajua kenye inanitokeanga usiku, si nilikwambia? Na mbona nilale peke yangu yet kazi yako tulifanya wote?
Bado huyo ndio kiboko yako, na mpaka utahama hapa. Unaifanya kama mdomo mdomo sana eh?
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu.
Sara, mbona umeniacha chumbani peke yangu?
Nilikosa usingizi ndio maana nikaja huku sebuleni kuangalia TV. Na kwa bahati nzuri nikamkuta shemeji naye anatazama. Kwa hiyo nikajikuta nimepata company.
Lakini ulipaswa uniambie. Huu ni usiku, umenitisha. Ukizingatia wewe ni mgeni bado.
Samahani mume wangu. Niliogopa kukuamsha kwa sababu wewe najua hupendi tabia za kuamsha amsha ukiwa ushalala. Ila naomba unisamehe.
Sawa. Twende ndani basi. Seki. Usiku umeingia kaka. Mimi nadhani ungezima TV ukapumzike.
Kaka, mbona kama umeamka na mahasira hivi? Au kuna shida?
Mimi sina hasira yoyote wala siwezi kuwa na hasira nawe ndugu yangu. Nimejaribu kukuelekeza tu kwa sababu kupumzisha mwili mapema pia ni faida. Ukizingatia mazingira ya huku kwetu, kulala mapema ni nzuri zaidi.
Unajua unaboa sana mwanangu. Alafu hivi ni vitu vya kupita tu. Haya ma TV, ma radio nini, utakufa utayaacha. Hata sisi tushamiliki kama haya. Sio kama wewe bana. Hebu acha ulimbukeni wa vitu vya kupita kama hivi babu.
Sawa Seki. Nisamee, nisamee sana. Endelea tu kuangalia ndugu yangu.
Dika, ina maana umemruhusu huyu shetani aje alale chumbani kwetu?
Yo, ebu kwanza chillax. Na tena unikome wewe. Alafu kuwa na adabu, unaita nani shetani?
Na kuita wewe kwa sababu huwezi kuwa binadamu wa kawaida kwa mambo unayoyafanya Maira. Na kama nakusingizia, kwa nini unakuja kujificha kwenye nyumba za watu? Wakati una kwako. Sasa inuka sasa hivi, nataka kulala na mume wangu.
Hivi Dika alikupatia nini? Cause venye inaonekana unajiamini sana. Alafu ni kama umesahau wewe ni house girl wangu, si ndio? Sasa sikiza we mwizi wa mabwana za watu. Na tena usikize na unisikilize vizuri. Leo nalala na Dika na huku sitoki. But unfortunately wewe ndio unafaa utoke utupishe. Tunataka kupumzika, tumechoka kusikia kelele.
Ebu jaribuni kunisikiliza kwanza. Nisikilizeni na mimi. Right? Now, Suzy. Mimi nafikiri unajua vizuri kama Maira ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Unajua hivyo. Hivyo sio rahisi naweza kumfukuza chumbani kumwambia aondoke ndani ya chumba changu. Lakini pia hata huyu ni mpenzi wangu ambaye nakupenda sana kwa sasa. Na wewe unajua hivyo kama nakupenda. Siwezi kuambia utoke ndani ya chumba changu, haiwezekani. Sasa ni hivi, mimi nina ushauri mmoja ambao nataka nikupatie Suzy. Kama utaona unafaa, unaweza ukauchukua.
Na kama utaona hufai, basi utafanya maamuzi. Kwa sababu tayari mpo wote wawili hapa ndani na mimi nipo. Basi ukiona nafaa, njoo tulale wote hapa watatu. Na kama unaona hivyo haipendezi, basi nenda kalale chumba cha wageni.
Lakini Dika.
Lakini ya nini? Bila shaka umenielewa Suzi. Mimi sitaki mdahalo uwe mrefu. Mimi nafikiri nilichokizungumza bila shaka umenielewa. Chagua kulala au kwenda kulala kwa wageni.
Sawa, nalala hapa.
Basi karibu tu celebrate.
Sara, Sara, Sara.
Shikamoo mdogo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mbona umeupala hivyo asubuhi asubuhi? Safari wapi?
Nakwenda kwa Seki mama mdogo.
Kwa Seki? Kufanya nini tena?
Nakwenda kumwambia awafukuze Adam na Sara. Maana wameshatangaza uadui na mimi. Hivyo siwezi kukubali waishi nyumba moja na mpenzi wangu.
Safi. Hayo ndo maneno mwanangu. Maana hata mwenyewe usiku kucha sijalala, yani nakaa nafikiria hizo dharau walizotuonesha. Yaani sijakubaliana nazo kabisa. Sasa nenda kamwambia huyo Seki asijifiche na wala asikufiche kitu chochote kile. Na akakutambulisha kama yeye mama mjengo. Unanielewa?
Sawa mama. Acha niwahi maana Seki asije akaenda kwenye vikao vyake bure. Si unajua wale wafanyakazi wake wanamsumbua sana.
Aya mwanangu, safari njema. Ah, mwanangu huyo, fiskali langu hilo. Jamani.
Karibu chini.
Ah, asante. Nimekuja kumuulizia Rara. Vipi, ameshaamka?
Hapana, dada hayupo.
Hayupo kwa maana kwamba ametoka au haishi hapa siku hizi?
Hapana, anakaa hapa hapa. Ila tu jana ndo hakulala hapa. Alivyoondoka ndo hajarudi mpaka muda huu. Vipi, kwani una shida naye sana?
Ah, yeah, nilikuwa na shida naye. Lakini kubwa nilikuwa nimekuja kumwangalia mtoto.
Shem, unakuja kuulizia mtoto leo? Ina maana basi. Mimi nadhani msubiri mwenyewe. Au njoo baadaye atakuwepo.
Unanichanganya sana kwenye hili Pendo. Kwa nini kama una wasiwasi kwenye hili? Ina maana mtoto yupo au hayupo?
Shem, mtafute dada mwenyewe. Mimi naomba niendelee na kazi.
Imeshakuwa asubuhi sasa na Diana hajarudi mpaka hivi sasa. Unafikiri nini kinafuata? Au pengine unadhani atakuwa amekwenda wapi?
Kiukweli siwezi kudhania alipokwenda. Mimi nadhani tuendelee tu kusubiri. Huenda ikawa kama juzi, atarudi tu.
Kiukweli akili yangu hainipi kabisa. Na mbaya zaidi sifikiri kama Diana anaweza akarudi. Kwa sababu kwanza ameondoka na hati ya hii nyumba. Lakini pia amebeba vitu vyake vyote. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akarudi na sielewi Mila.
Hatuna la kufanya. Ni bora tuendelee tu kusubiri. Vinginevyo nikajaribu kumwangalia kule kwa Dika, japo sio rahisi kwenda kule.
Dika sipaswi kukubali, lakini Sina jinsi. Wewe nenda tu, lakini nikuombe uwe makini sana Mila.
Sawa kaka.
Mimi nipo ndani.
Vipi mzee? Mbona unaingia kienyeji mpaka ndani? Alafu bila taarifa yoyote. Ina maana hakuna mtu yoyote anakuja kuniita?
Lakini bwana Dika, nimegonga muda mrefu sana pale mlangoni. Hakuna mtu yoyote alikuja kunifungulia. Sasa nilivyoona milango ipo wazi nikaona niingie tu moja kwa moja ndugu yangu.
Anyway. Basi nisubiri sebuleni nakuja.
Okay.
Ila next time. Hebu jaribu kujifunza. Unapokuja nyumbani kwa mtu kwanza, hebu fuata taratibu mzuri. Piga simu kwa sababu simu zipo. Au toa taarifa kama unakuja. Sio unakuja kienyeji tu. Wewe askari gani unakuwa mjinga mjinga hivyo? Maaskari wewe mafara. Mtashinda goma kufundisha sasa. Hebu nisubiri sebuleni.
Sinde, karibu. Nikusaidie nini?
Eti nikusaidie nini? Hivi una cha kunisaidia mimi? Nitie Seki.
Seki? Una shida gani na Seki?
Hivi unawezaje kumuuliza mtu ana shida gani na bosi wako? Eh? Ili ugundue nini?
Yaani sijakuelewa. Una shida na Seki, una shida na bosi wangu. Na huyo bosi wangu amefikaje hapa?
Alafu nanipotezea muda. Nina shida na bosi wako na sio wewe.
Umekuja na habari gani Romi?
Kwanza kabisa nimefanikiwa kuipata hati ya nyumba ya wale maadui zako waliokuwa unahitaji. Lakini jambo la pili la kuvutia kabisa, Dr. Diana sasa hivi yupo chini ya himaya yangu. Yaani hivi ninavyokuambia anapika na kupakua nyumbani kwangu.
Romi, kwanza umekuwa ni mtoto mwema sana kwangu. Mtoto mzuri sana ambao una adabu. Na mimi nikwambie tu, wewe ni askari mwaminifu sana kwenye nchi yetu. Wewe ni miongoni mwa askari wachache ambao wanahitajika kwenye nchi yetu kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera kwa askari shupavu. Lakini mimi sihitaji tu Diana awe wa kupika na kupakua nyumbani kwako. Bali ninachokihitaji uhakikishe ile ndoa ya Diana na Sam Inasagika sagika isibaki hata punje. Namaanisha sitaki kusikia ndoa ya Sam na Diana tena kwenye maisha yetu. Ife, iuawe, iyayuke na isiwepo tena. Hebu niambie sasa, nini kinachofuata baada ya kuleta hii kitu hapa?
Okay. Hapa kinachofuata ni uhakikishe hizo hati unabadilisha jina kwa haraka ziwe chini ya umiliki wako. Alafu jambo jingine, baada ya kubadili hiyo hati itakusaidia wewe ile nyumba kuwa huru. Okay. Sasa ikishakuwa huru wewe utaamua kwamba ile nyumba unapangisha, unaishi mwenyewe ama unauza. Hiyo itakuwa juu yako sasa, hiyo nitakuwa nishamaliza.
Nafikiria kutafutia jina la kukupa ambalo litakupendeza kwa utendaji wako mzuri wa kazi. Mimi nikwambie tu, kuanzia leo Romi, nimekufutia madhambi yako yote ambayo umewahi kuyafanya. Kuanzia leo hauna dhambi tena. Nimesamehe kila kitu. Uko huru sasa. Najisikia wewe ni kabisa kwamba wewe ni mtoto kipenzi wa Dika. Alright?
Mimi niseme nashukuru tu Dika. Nashukuru sana. Unajua Dika, wewe ni kama baba kwangu. Kwa hivyo nikuondoe tu shaka kwamba kuanzia sasa hivi chochote utakachokiniambia nitakifanya kwa uweledi zaidi ya vitu ambavyo nimewahi kufanya hapo awali. Sitakuwa na maneno mengine mazuri ya kuongea hapa zaidi ya nashukuru na kukuomba niondoke niende kuendelea na ujenzi wa taifa.
Thank you.
Nashukuru sana.
Nikutakia wakati mwema.
Sawa sawa.
Chekio. Amka uka prepare breakfast, mimi nimechoka.
Sasa nani ambaye hajachoka? Kwani mapenzi ulifanya wewe peke yako? Si tulifanya wote? Hata wewe pia unaweza kwenda kuandaa.
Ona venye unakaa normal, ni kama hata regret kufanya threesome. Ama hiyo ndio ilikuwa mchezo wako wewe na Dr. Diana, cause nyi wote mlikuwa mnalala hapa kwa Dika.
Hebu kuwa na adabu Maira. Inaonekana leo umefurahi, si ndio? Sikia nikwambie. Hiki kilichotokea leo naomba kisijirudie.
Cheki, ati isijirudie. Ona, kama una dei isijirudie tena. Wewe ishia, acha mimi nidozi na Dika. Enda ulale kwa chumba cha wageni. Alafu usiseme isijirudie wakati wewe mwenyewe ndio ulikubali tulale wote kwa kitanda moja.
Seki, kwanza mimi sina maneno mengi. Ninachotaka kukuambia ni kwamba nahitaji kuja kuishi hapa rasmi. Hivyo fikiria kuhusu hivi vijakazi vyako. Seki, naongea na wewe mume wangu, mbona unisikii?
Sinde, yani mimi ndo sijaelewa au yani umesema Seki ni mmeo au utakuwa umekosea kumuita eti?
Kwani mimi sina akili nikosee? Halafu usiniite Sinde, mimi ni mke wa bosi wako. Niite shemeji, kama hauwezi niite bosi, kwa sababu naweza kumwambia akulipe au asikulipe, akufukuze mundani au akuache.
Seki, yani sijajua kama masikio yangu yanadanganya. Hiki ninachokisikia ni uhalisia uliopo au kuna namna mimi sielewi?
Nisikize Adam. Nimemsikiliza wewe binti kwa muda mrefu sana, lakini inavyoonekana hana akili timamu. Hebu fikiria, leo ndo kwanza mara ya tatu naonana naye, na tena pia nikionana niko na wewe, eh? Sasa anawezaje kuniita mume? Au atakuwa ametumwa kuja kunigombanisha na wewe? Na wewe binti, unaona kabisa nipo kwa ndugu yangu, ananihudumia, amenihifadhi na tunaishi kwa upendo. Sasa huo ubosi unaotaka kunipa mimi siuhitaji, ishia huko huko.
Hivi Seki, wewe si ndio uliniambia Adam ni mfanyakazi wako na umemwagiza Dodoma? Kwamba ulimwokota Kariakoo ukaanza kumlea kama ndugu yako, mpaka tukafanya mapenzi nikasahau nguo yangu ya ndani huku. Au sio wewe? Kumbe wewe ndio muongo mkubwa duniani wewe.
Sikiliza wewe, mimi nimekujua wewe kama shemeji kwa ndugu yangu Adam. Sasa hayo unayoniletea ni mageni kwangu, na kama hauna cha kuongea ondoka haraka sana.
Habari?
Salama tu, kwema.
Mi si jambo. Hivyo si ndio yule mdada niliyekukuta nyumbani kwa Mwisange eh? Ambaye nyinyi mnamuita Dawana.
Ndio, ni mimi. Mbona sijakusahau dada?
Kumbe nalikumbuka. Yaani mimi watu hawakwagi na nisahau kirahisi rahisi hivi. Ndio maana nalikumbuka. Hatari sana, nimefurahishwa na hicho kitu. Yaani unavyoniona hapa ni kwaenda nyumbani kwenu. Maana Mwisange tulikubaliana naye aje nyumbani kwangu tufanye mazungumzo yetu tuyamalize, lakini hajatokea kabisa. Nikimpigia simu yake haipatikani. Nikaona Mwenyezi Mungu kanyumba na miguu, kwa nini siitumikishe vizuri? Ndio nimeanza kumfuata. Kwani yupo au katoka?
Hapana, wifi hayuko nyumbani, na hata unaponiona mimi naenda kutafuta kwa watu wake wa karibu, kwa sababu simu yake haipatikani, na mbaya zaidi ameondoka bila hata kuaga. Natoka toke jana, hajarudi mpaka muda huo.
Yaani mtoto jamani, amekuwa gaidi eh? Au bondia au kununa jamani eh? Sawa basi, mimi naona niishie hapa au nikusindikize huku tukamtafute wote.
Hapana, hata usiishie hapa. Kwa kuwa umesema kwa kuja nyumbani, nadhani ungeenda tu, kwa sababu kaka kule yupo. Nenda ukampe kampani, sababu ana mawazo sana kuhusu mke wake. Nenda ukamkampani kidogo tu, mimi narudi.
Uwe shemegi yangu, mimi nampa kampani gani? Ah? Mi kampani mwenyewe hata sijaja nao, nimekuja na hiki kingo kyangu, nimetoka hapa sijaja hata na kampani. Kwani kampani ni kitu gani? Maana ungeniambia mapema ningekuja nacho.
Kitendo cha kuwa pale pamoja mnapiga story, hiyo ni kampani tosha, sababu kakangu anapenda sana story, so uwepo wako pale utamfanya ajisikie amani na kusahau mengine. Wewe nenda tu, hata sichelewi.
Yaani Watanzania bwana mna mbwembwe. Kwa hiyo kapampa ni kukaa na mtu kupiga naye story. Ungesema niende nikamkonsole.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Aya. Sawa, lakini usichelewe sana, maana kwetu kimila ni vibaya sana kukaa muda mrefu na shemegi yako, yani bofre wako, ukae naye muda mrefu, utaongea naye nini? Basi usichelewe mdogo wangu, ufai kurudi ili tupige pige wote pampani.
Sawa dada, nimekuelewa, sitochelewa.
Sinde, yaani natamani uniweke wazi, kwani wewe na Seki mpoje? Kwa sababu sijaelewa kabisa.
Seki ni mpenzi wangu na mapenzi yetu yalianza siku ambayo nilikuja nikakukosa wewe, na ndio siku ambayo mimi nilala naye.
Tukawa mtu na mtu wake.
Yaani kiukweli, yani bado nashindwa kuelewa. Ilikuwaje kuwaje Sinde?
Nilikuja kufuata wewe Adam, maana simu zangu ulikuwa ushiki kabisa. Nikamkuta Seki. Seki akaniambia kwamba amekuagiza Dodoma kwa sababu wewe ni kijana wake wa kazi na pale unaishi kwake anakulea tu kwa sababu ulikokota tu Kariakoo. Mpaka akanishawishi tukaingia penzini. Na akaniambia kuwa niachane na wewe kwa sababu hata ukinioa huna pa kuniweka.
Sinde, kwanza pole sana. Lakini unachotakiwa ufahamu kuanzia muda huu, Seki alikudanganya tena sana. Mimi pale ni kwangu, wala sijapanga. Yeye ndo nimemhifadhi pale baada ya kugundua alikuwa na changamoto ya makazi. Na isitoshe yule ni classmate wangu, kwa hiyo nilimsaidia kwa sababu pia namfahamu. Na nilikaa naye pale huku nikimtafutia kazi angalau kesho na kesho kutwa naye apate shughuli ya kufanya. Lakini Sinde, nikupe pole, ulidanganywa. Ila cha mwisho, naomba ujitahidi sana sana kutomdharau mtu yoyote hapa duniani. Na pia inabidi uwe makini na watu, na si kila mtu anahitaji kuaminika.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa.
Linda. Linda. Mbona unalala mpaka sasa hivi alafu nyumba chafu na si unajua ratiba yangu ya breakfast?
Ndio najua.
Sasa mbona unajisahau?
Sijajisahau Dika. Ila leo nitashinda kulala tu. Sitopika wala kufanya chochote.
Kwa nini?
Kwa sababu hawa wanawake wako unawaleta kila siku hapa, wanaweza kufanyia unachokitaka, ila sio mimi.
Linda, kwani unanipenda?
Sikupendi.
Wow. Shem. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama kabisa. But I need to say sorry because imekuwa kama bahati mbaya kwako. Ulomfuata hayupo na hajarudi tokea alipoondoka jana.
Najua. Maana nimekutana na mdogo wako, amenielekeza kila kitu kama hayupo. Hivyo nimekuja nikijua nitakukuta wewe.
Basi karibu. Karibu ndani shemeji yangu.
Asante.
Dada.
Niambie mdogo wangu.
Shemoni alikuja leo kukuulizia, lakini nikamwambia bado hujarudi, na baadaye akamuulizia mtoto.
Alipokuulizia ukamjibuje?
Sikuwa na jibu la kumpa, bali nilimwambia kusubiri mwenyewe, na baadaye nikaendelea na shughuli zangu naye akaondoka.
Nilikuwa naye jana usiku na ni hivyo hivyo tu. Alimuulizia mtoto lakini sikumjibu chochote kwa sababu alikuja kwa kupanic sana, na ikanibidi nimalize kesi kwa kuanza kumlaumu ili nisipate nguvu kumwambia chochote.
Sawa dada, lakini mimi natamani ungemwambia tu ukweli. Haijalishi itamuumiza kiasi gani, ila bado anapaswa kujua ukweli, kwa sababu yeye ni mzazi kama ulivyo wewe.
Usijali mdogo wangu Pendo, nitafanya hivyo endapo mazingira yatakaporuhusu. Sawa?
Sawa dada.
Niko ndani.
Mbona mmelala mpaka sasa hivi? Yaani mmesahau mpaka majukumu yenu. Hivi mnafikiri nani ambaye ataniandalia breakfast?
Dika, kwani nani kutengenezea breakfast Kadeila? Si ni huyu?
Wewe umejuaje kama mimi huwa namwandalia? Okay. Dika. Yupo Linda atakuandalia. Sisi tumechoka.
Okay. Basi sawa. Mimi naondoka bila kula chochote. Kwa sababu nyinyi mmeshindwa kunijali. Japo kwa mimi nimejali usiku kucha. Usiku kucha mmestarehe. Ninawajali mimi. Lakini nyinyi mnashindwa kunijali. Na wewe Suzi, umesahau kama na mtoto? Au muona tena ana thamani eh?
Najua Dika. Lakini ninachokijua mimi sikuna mtu analipwa mshahara kwa ajili ya kazi ya kumlea mtoto. Nitaamka muda nitakaojisikia mimi.
Sawa. Basi wakome kataa kuniandalia chai wote. Mimi nakwenda kumtafuta mtu ambaye ataniandalia. Ila nyie mjiandae kuondoka hapa chumbani na kumpisha mtu ambaye atakuwa ananijali na kunithamini. Kwa sababu yeye ndiye atakuwa mwanamke mwenye thamani na sio nyinyi tena. Oh. Mira, karibu sana. Tena afadhali umefika. Karibu sana ise.
Asante. Na kwa nini unasema afadhali nimefika? Kwani ulikuwa unajua kama nitakuja hapa?
Ah, hapana. Nilikuwa sijui kama utakuja lakini nimefurahi baada ya kukuona. Nilipokuona tu nimefurahi kwa sababu nilikuwa najisikia leo kunywa chai nzito kidogo na hakuna mtu wa kuniandalia.
Kwani nyumba nzima uko peke yako?
Ah, watu wapo Mira, lakini sio kila mtu ambaye anaweza kuniandalia mimi chakula. Mimi chakula changu kinaandaliwa na watu special kama wewe. Ndio maana nilipokuona tu moyo wangu umepiga pa. Nimefurahi kweli kweli. Nikajisikia binadamu ambaye kashaingia peponi tayari. Kwamba leo nitakula vizuri na nitaenjoy. Basi karibu, karibu ndani, alafu nadhani mengine tutazungumza.
Sawa Dika, unajua siwezi kwenda kinyume na wewe.
Sio mfana kama kakako. Karibu.
Pole sana shemeji. Kwa namna ulivyonielekeza nimejisikia vibaya. Na inavyoonyesha Mwisangi hawezi kurudi tena hapa. Ila usijali. Mimi niko hapa, nitakupa furaha na nitakupa faraja. Nitahakikisha utakaa sawa.
Faraja? Kivipi shemeji?
Namaanisha hivi, kwa namna Mwisangi alivyokufanyia, unahitaji faraja sana. Na wewe ni mtu mwema. Hivyo siwezi kukubali uwe na stress wakati mimi nipo. Kwanza naomba niingie jikoni nihakikishe umeshiba. Hayo mengine tutazungumza baadaye. Jikoni ni wapi?
Jikoni. Lakini shemeji, wewe ni mgeni. Unawezaje kupika sasa?
Napika.
But anyway, utapita kwenye pazia hilo, then utaifuata corridor hiyo. Mwisho kule utaona mazingira ya jiko.
Haya.
Mbona umeshtuka sana baada ya kuniona?
Hata wewe pia umeshtuka sana. Kulikoni?
Mimi nilikuwa lazima nishtuke kwa sababu mara ya mwisho nimekuja hapa nikakuacha unapelekwa hospitali ya vichaa. Sasa nashangaa kukuona kwa mara nyingine.
Oh. Labda mawazo yako yalikudanganya. Mimi ndo huyu unayemuona hapa. Natamani nikuulize kitu. Unafanya nini jikoni kwangu? Maana umenisurprise.
Namwandalia mwenye nyumba breakfast, maana ameniambia ana njaa sana. Na kama hili ni jiko lako, mbona hujakuandalia mapema mpaka analalamika njaa kiasi hiki?
Majukumu ya nyumbani yanahitaji mpangilio. Huwezi kukurupuka tu. Hivyo naomba ukae pembeni nimwandalie mwenyewe.
Sijafunzwa hivyo. Nimefunzwa anayeanzia jikoni ndio anayemalizia. Kwa hiyo naomba unipishe.
Hey, kwani umenikasirikia? Sina muda kumkasirikia mtu. Nataka kukasirika nakasirikia maisha yangu.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu.
Mbona usemi kila nikikuuliza upo kimya? Kwani una shida gani mwanangu? Na kama hutozungumza kitu chochote kile, basi mimi naondoka zangu.
Najuta mimi mama mdogo. Sijui hata nitaweka wapi sura yangu.
Yaani unajuta kitu gani yani?
Kumbe kile alichokuwa ananiambia Seki ni cha uongo. Lengo lake lilikuwa ni kunifunua tu. Ndio maana akaamua kuniingiza mkenge kiasi hicho.
Sasa amekudanganya kitu gani wakati ulikuwa unamsifia wakati wote hapa?
Kumbe pale sio kwake. Ni kwa Adam. Na alisema yeye ndio bosi pale. Kumbe yeye ndio analelewa na kazi anatafutiwa na Adam.
Lo, Mungu wangu. Haya, ikawaje huko?
Ndio hivyo. Na mbaya zaidi akaamua kunikana kwamba mimi hanijui na sio mpenzi wake. Yaani kikweli leo nimedhalilika sana.
Pole sana mwanangu. Yaani maumivu unayopitia sasa hivi nahisi kabisa nayapitia mimi. Haya, tunafanyaje sasa?
Na kusikiliza wewe mama mdogo. Ila ninachokitaka sasa hivi ni Sara kuachana na Adam ili arudi kwangu. Na ikiwezekana iwe haraka zaidi.
Usijali mwanangu. Waganga waliokufa ni wachache na walio hai ni wengi. Sasa hiyo vita niachie mimi. Nitapambana mpaka kieleweke.
Vipi? Adam bado hajarudi?
Huyo namjua, akiondoka huwa arudi haraka. Hivyo njoo tujiachie tu. Kuwa huru mama.
Hivi sasa unajua tunachokifanya sio kitu kizuri eh? Yaani jana ilibaki kidogo tu Adamu agundue kinachoendelea kati yetu.
Kwani unamwogopa?
Kwa nini nisiogope wakati ni mume wangu?
Kwani mimi ni nani yako? Ina maana unampenda Adamu kuliko mimi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ile inatakiwa tuwe makini sana. Isije ikatokea ajali tukafumaniwa. Mwenzako sina pa kwenda.
Usijali. Mimi nitakutafutia sehemu nzuri kuliko hapa. Njoo basi.
La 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 la. La la.
Diana ameondoka nyumbani na haijulikani yuko wapi. Mimi kazani atakuwa yuko hapa kwako.
Ah, hapana, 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 hapana. Diana hawezi kuja kabisa hapa nyumbani kwangu. Na wala hawezi kunikaribia. Kwa sababu najua wazi mimi sitaki kuona hata kivuli chake. Na kwa nini uje kumtafuta hapa? Ina maana hajawaga na kwenda wapi?
Hapana, hajamwaga mtu yoyote yule. Na mbaya zaidi ameondoka na hati ya nyumba pamoja na vitu vyake vingine. Yaani ni kama ametoroka vile.
Poleni sana ise. Lakini mtakiwa kuwa makini kwa sababu dunia haina huruma na watu wazembe na wapumbavu kama wa aina hiyo.
Vipi? Na mbona kama unatoka na wakati bado hatujaongea chochote?
Kwani mmoja kuongea na mimi, mmoja kumtafuta Dr. Diana?
Nimekuja kwa ajili ya vyote. Ila ni lazima tuongee kwa sababu nimekuta mazingira ambayo siyaelewi. Maana nyumba imekuwa kama kambi ya wakimbizi.
Ah, ya. Sasa hii ni nyumba yangu. Na nyumba yangu inatolewa na maamuzi na mtu mmoja tu ambaye ni mimi. Hakuna maamuzi ya mtu mwingine. Mimi nitachagua nyumba yangu aishi nani, nani atoke nani aingie. Mimi hapa, sio mtu mwingine. Kwa hiyo hilo liache. Anyway, kama umekuja kwa ajili ya kuzungumza na mimi, basi unaweza ukanisubiri. Mimi natoka, nitakaporudi tutaongea. Au kama unaona una haraka, ondoka tu, tutazungumza wakati mwingine.
Hapana, mimi sina haraka, nitakusubiri.
Karibu.
Suzi, hivi unajua Dika ameleta mwanamke mwingine ndani? Na tena sio mwanamke yeyote, ameleta sister in law wa Diana.
Najua. Mbona sioni kama kuna ubaya? Halafu Dika ni mwanaume. Mwache afanye anavyotaka.
So hata ujisikii vibaya, hata akajelasi kiasi tu ujisikii.
Ingekuwa najisikia vibaya, basi hata wewe nisingeruhusu tulale chumba kimoja. Halafu Dika ni kama keki ya komunio. Kila mtu atakula upande wake. Hivyo usijifanye una wivu sana, utazani mumeo vipi. Dika, ina maana yule mwanamke ulimuingiza tena ndani? Na mlikuwa mnafanya nini?
Nilikuwa nafanya naye mapenzi.
Kwa sababu nyie hamkutosheleza usiku.
Hivi Dika, mbona unakuwa mnyama kiasi hiki? Hata kama nilikukosea, ndo uniumize moyo kwa staili hii kweli?
Sasa Suzi, mimi starehe yangu siku zote ni ngono na pombe. Na sina starehe nyingine mimi. Au ulishawahi kusikia mimi napenda mpira?
Hapana.
Drafti?
Hapana.
Sasa unataka mimi nipende nini?
Dika, mimi si nipo. Kwani sikutoshelezi?
Ungekuwa unanitosheleza, mimi singekuwa nahangaika na wanawake wengine. Kwani nihangaike kama unanitosheleza? Halafu Suzi, hebu nisikize kwa makini. Wewe ndiye ni binti ambaye haujijui vizuri. Sasa ngoja nikwambie. Mimi nimekupenda wewe kwa sababu ya upole wako tu na sauti nzuri uliokuwa nayo kitandani, lakini sio mtamu. Wala hauna ufundi wowote.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu.
Halafu kitu ambacho kijui una
Shem, kuna kitu nikuulize.
Karibu.
Shem, wewe unapendelea kuoga maji gani? Yenye iliki na mdalasini, yenye noti na maziwa, au ya mzaituni na mzingifuli?
Shem bwana. Mwenzako wala hata sina mambo mengi. Maji yoyote naweza kuogea. Hata haya yenye iliki na mdalasini pia naweza kuogea. Japokuwa mke wangu Diana hajanizoesha kwenye utamaduni.
No Shem. Hapa yupo Diana. Hapa niko mimi salama. Na nakuomba unipe ruksa nikufanyie massage kabla hujaenda bafuni. Nataka nikufurahishe kidogo.
Sawa. Na asante Shem.
Kaka, yani unanifukuza mimi kwa ajili ya mwanamke? Kweli?
Oya. Oya. Sio kwa ajili ya mwanamke, bali ni kwa ajili ya mwanamke wangu.
Kama kweli unafanya haki basi mfukuze na mwanamke ili tuone.
Hivi unaweza kukausha mwanangu? Acha mistori basi, ondoka. Alafu iwe mwanzo mwisho kukanyaga tena kwangu hapa. Vipi? Yaani kwangu unanipangia jinsi ya kuishi?
Wewe, nataka unielewe hili. Baba atabaki kuwa baba kwa mtoto. Haijalishi baba ana tabia gani, lakini nataka ujue baba atabaki kuwa baba.
Unataka kusemaje Romi?
Najua unaelewa ninachotaka kusema. Nimetoka kule kwenu, nimekuta majibu ambayo hayaridhishi na lengo langu ilikuwa ni kumuona mtoto. Sasa naomba ujue kitu kimoja, nimemisi sana mwanangu.
Unalia nini? Ina maana mimi nimefanya kosa kukuuliza habari ya mwanangu? Nini kinachokuuliza?
Romi, ningeomba baadaye nije nyumbani kwako tuje tuongee.
Sasa nyumbani kwangu unakuja kufanya nini? Ili hali mimi nilishakwambia kabisa sikuhitaji wewe hata kidogo. Ninayemtaka ni mtoto wangu tu. Kwangu wewe unakuja kufanya nini?
Sawa Romi, nimekuelewa. Kama hutaki mimi nije nyumbani kwako, basi ningeomba wewe uje nyumbani kwangu.
Sawa Rara. Nitakuja, lakini kwa sharti moja. Naomba nimkute mtoto wangu. Na hii pesa utamnunulia mtoto chochote. Huyu vipi?
Namuulizia Sam yupo?
Samu yupo ndani ila anaoga. Karibu ndani kumsubiri.
Na wewe ni nani?
Mimi shemeji yake.
Okay. Basi mimi sina muda wa kumsubiri, kwa sababu asubiri mtu mimi. Na nina mambo mengi sana ya kufanya. Hivyo nitachokuomba umpe ujumbe wangu tu.
Sawa, ujumbe gani huo?
Mwambie mmiliki wa nyumba amekuja na anahitaji nyumba yake haraka sana. Hivyo ajiandae kuhama yeye na familia yake. Vinginevyo ajiandae kubali kufungwa kifungo cha maisha au kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kudhulumu hii nyumba pamoja na kuua mtu ambaye amemfukia mbele ya nyumba hii yeye na mke wake.
We ni in-law wa Diana, right? Na si Diana na Dika wapatani, so unafanya nini hapa ama umekuja kumsorora?
Hapana. Nipo kwa ajili ya Dika na sipo kwa ajili ya Diana.
It's okay. Though naona nikaa kuna danger mbele yako, so karada.
Hata kutoka kwa Dika. Ngoja nikwambie kitu dada. Mimi naona kama hatari ipo upande wako zaidi, kwa sababu unajua ulichokifanya. Na nashangaa kuona upo karibu naye.
Mimi na Dika si watu wa karibu sana. Na amekuwa mtu wangu for a very long time. That's why niko hapa nikijitambua.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini sijui kama ushawahi kujiuliza siku Dika akijua itakuwaje kwa kosa la kumchanganya kimapenzi yeye pamoja na adui yake Sam.
Wow. Malkia, mrembo wangu, mwanamke nikupendaye leo na nyakati zote zilizobaki. Kiukweli leo umenifurahisha sana, ila najaribu kuwaza kwa nini umenitoa chumbani na kusema tuje tukapumzike hapa. Ujue Kama mdogo wangu Mila atarejea na kutukuta hapa, haiwezi katengeneza picha nzuri.
Mi sihofii kuhusu mdogo wako. Ninachojali ni wewe tu uwe na furaha na tabasamu nzuri kama ile uliyokuwa nalo sasa hivi.
Oh.
Alafu na muda mrefu sijakutana na mwanaume mpaka akili yangu ilianza kuchizika, ila leo nina furaha, nina amani ya moyo sana.
Oh. Wow. Hata mimi pia nimefurahi kama nilivyokuambia awali, lakini natamani nikuulize swali kama hautojali.
Niulize tu Sherina Ngai.
Si kwa ubaya, lakini natamani kujua mara yako ya mwisho kupima HIV ni lini?
Ina maana kumbe ulitembea na mume wa Dr. Diana eh? Na unajua fika kuwa ni adui wa Dika.
Wewe mbona unapenda kuingilia mambo ikuhusu? Wacha kibenje na utulie.
Hii ananihusu. Labda nikuahidi kitu tu. Atakapofika Dika nitamwambia habari yote, alafu mengine atafuata.
Hapana Suzi, usifanye hivyo. Utakuwa unamkosea sana Maira.
Yeye amenikosea mara ngapi huyu? Kama noma na iwe noma. Hakuna mnyonge hapa.
Wewe punguani. Mtoto ni macho uko nje, akinyeshwa na mvua utajua mwenyewe.
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara, bikandaga, Sara, Sarara, musimbala, Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara,